Bana, karibu sana tuzungumze soka. Leo niko na brother hapa Dominic Salamba. Tunazungumza vile ambavyo tayari dirisha la usajili limefunguliwa na tetesi zinakuwa kwa ukubwa zaidi kupitia mitandao ya kijamii, kutagusa baadhi ya wachezaji, lakini pia vile ambavyo kuelekea msimu unaofuata, tukiona tayari ratiba inafahamika, ngao ya jamii ni mwezi ujao tu, kuna kipindi kifupi timu au vikosi vitapumzika kuelekea kufunguliwa kwa msimu unaofuata. Pointi ya msingi tuna discuss hapa mambo mengi, lakini pia una nafasi ya kuachia maoni yako. Subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. JNR Mtita Unisex Saloon wanatupa udhamini mkubwa, tukiwa tunazungumza hapa na brother Dominic Salamba. Brother, habari?
Mimi niko vizuri kabisa.
Kwa vizuri kabisa si.
Yeah.
Tukizungumzia kwenye usajili wenyewe, kuna tetesi ambazo zinachukua nafasi kubwa sana. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii kwa wachezaji wazawa wakihusishwa, lakini pia hata wachezaji wa kigeni. Wengi wanataka kujua wachezaji wa kigeni kwa sababu ndio ambao wanakuwa wanavutia sana tetesi za usajili. Jina la Samba Kone limekuwa likitajwa na tunafahamu nafasi ambayo anacheza Young Africans, pale anacheza Shadrack Boka. Pengine unaona
Mbona umeweka Mohamed Hussein?
Mohamed Hussein Zimbwe nimechukua kwa sababu mchezaji wa kigeni pia. Unaona akiweza kuchukua nafasi kwenye hiyo nafasi?
Mimi nikiangalia nafikiri inaweza ikawa ndio au sio. Inategemea. Unajua kuyatamka haya majina na nini tumekuwa ni mafundi sana. Lakini kuangalia repercussions kwenye timu ni kitu cha msingi sana. Lakini pia nafikiri ni vema kwamba usajili ukafanyika baada ya mwalimu kuwa ameshafika kwenye timu, ili akaona wale waliopo na akajua namna gani ambavyo anaweza kuja kuwatumia. Unaweza ukaona wakati mwingine Mohamed Hussein hawezi kukusaidia, kumbe unashindwa kumtumia the same na Boka. Kwa hiyo nafikiri mimi benchi la ufundi litakuwa likae liachie kocha anayekuja. Nafikiri Yanga watatangaza kocha, kama sio leo basi ni kesho watatangaza kocha wao mpya. Baada ya pale ndo wataanza kufanya kuanza kutangaza nyota ambao wameweza kuwasajili. Kwa hiyo mimi binafsi naamini kwamba Mohamed Hussein akipata nafasi ni mchezaji mzuri. Kwa kama unakwenda kuchukua mtu mwingine, sasa hakikisha kwamba ana quality zaidi ya Mohamed Hussein. Lakini itakuwa ni kichekesho, unachukua beki ambaye anakuja anakaa benchi aanze Mohamed Hussein, panakuwa hapana maana ya kuwa na international player kutoka sehemu nyingine.
Wanaamini wana Yanga msimu uliopita pengine Yanga iliachia sana benchi la ufundi au mwalimu ambaye alikuwepo kupendekeza wachezaji ambao wanawataka. Msimu huu wanaamini Engineer Hersi anaingia mwenyewe sokoni na wakiamini huwa hafanyi makosa. Hapo umezungumzia swala la mwalimu akifika, labda pengine inaweza ikawasaidia mpaka mwalimu akifika.
Yaani ina maana ule usajili mwingine naye alifanya?
Naamini kwamba benchi la ufundi
Kweli watu wewe, hapana, usajili Yanga afanyaga Engineer Hersi ndio afanyaga usajili. Unajua wakati mwingine uungwana ni kutoa credit mtu anapofanya vizuri na kukosoa anapofanya vibaya. Na huo ndio ukweli na ndio uungwana, ndio binadamu. Yaani sio tu mtu wa kusifia tu kwamba engineer aliteleza katika sajili zilizopita za msimu uliopita aliteleza. Yeye ndo alisajili. Tunaona mpaka zile usiku issue za kina Okelo, tunaangalia mpaka picha maana kwenda sio kina Depo, tulikuwa tunaona wote. Na yeye ndio msajili, ndio kinara wa usajili. Sasa wasitaki kushift baada niende kwa mtu mwingine, hapana. Yeye alisajili, lakini kwa bahati mbaya hakufanya vizuri, na kwa sababu wakati mwingine amekuwa akisajili vizuri. Kwa hiyo pale ambako akifanya vizuri tumriwadi hongera, akikosea tumwambie umekosea, ili rekebisha. Yeye binadamu. Yaani unajua tunachokosea tunawafanya hawa watu ni kama sasa ni kama yani ni kama ni magodfather, sio sahihi. Wakati mwingine tutashindwa kuwawajibisha katika majukumu yao kwa sababu tunawapa, yani ni kuwasifia zaidi. Tumekuwa na hiyo tabia Tanzania, sio sahihi. Sifia panako budi. Panapotakiwa kukosoa kosoa, lakini kwa ustaarabu na kwa ustaha, kwa kuheshimu mchango wa mtu anaofanya. Hakuna binadamu ambaye ana makosa, hayupo. Binadamu wote wana makosa as long as wanaishi, lakini pia wana mazili yao. Kwa hiyo leo unapozungumzia mafanikio ya Yanga haya, Engineer Hersi na timu yake, huwezi ukaacha kumsifia, kafanikisha. Lakini pia kuna wakati mwingine ataweza anakosea kama wanadamu, lazima tumwambie kwamba hapo ulikosea, fanya kitu kingine kizuri.
inaleta tafsiri gani msimu huu sasa ambao unaenda kuanza kwa sajili zake ambazo atazifanya? Wanayanga wengine wanakiri kwamba msimu huu wamefeli kwa sababu hawakuweza kutetea mataji yote.
Of course kwa maana ya kinamba sawa. Ukisema wamefeli ni kweli, kwa sababu msimu uliopita walikuwa mataji yote, msimu huu wameangusha mataji mawili. Sasa huwezi ukasema wapo kwenye kile kile kile, utakuwa huko sawa kidogo. Kwa kweli wame drop. Na hata ambao tulikuwa tunazungumzia Yanga ame drop, leo hii ndio tunakuja kuamini kwamba ni kweli tulikuwa tunaongea kitu gani. Kwa maana ameachia mataji mangapi? Mawili. Lakini pengine utawasifia kwa sababu kwa ambavyo walikuwepo, kama wangekuwa hawako stable hasa kwenye management, pengine wasingeambulia kombe lolote katika msimu huu. Lakini management yao chini ya Engineer Hersi walifanya kazi kubwa sana, walisimama, waliamua kutumia resources ambazo wanazo kwa namna yoyote ile wafanikishe kupata matokeo. Unaweza kuona ratiba yao ya mwisho wa msimu ilikuwa iko very exhausted, ratiba ilikuwa ngumu sana. Unaona anaanzia Fountain Gate, anatoka anakwenda na Azam, anatoka anakwenda na Azam, anatoka anakwenda na Singida na TRA, anatoka anakwenda kukutana na JKT. Haikuwa kitu kirahisi, lakini waliweza kufanikiwa kwa kutumia kundi dogo ambalo walikuwa nalo, wakaweza kuutilize wakapata matokeo. Kwa hiyo nafikiri hawakuwa na kikosi bora, lakini walifanikiwa kuweza kushinda mataji ya msingi.
Jina la mchezaji tukimalizia hapo kama Bobosi, ni mchezaji ambaye ana jina kubwa na ameshahusishwa mara nyingi kwenye tetesi za usajili. Hivi sasa tunaona kuna baadhi ya wachambuzi wanamhusisha na Young Africans, lakini imani ya watu wengi wanaomfahamu Bobosi wanaamini kwamba timu za Tanzania haziwezi kuafford mchezaji kama Bobosi. Unaona ni kweli?
Kwa nini haziwezi kuafford?
Kutokana labda na quality yake.
Ipi? Amna, ni maneno tu. Mpira ni kuweza kukubaliana, ni agreement kwenye teams. Leo tunapozungumzia Depo, ametoka Ulaya, kaja Yanga amecheza. Lakini kuna nyota wengine wengi ukiwaangalia utagundua wametoka maeneo mbalimbali wanacheza. Ni kuweza kufanya agreement kwenye terms tu. Kwamba kama Yanga anamhitaji na anaweka ofa yake mezani wanakubaliana. Sasa imekuwa ni sasa uzuri dunia ni kijiji. Haya mambo kwamba ukikaa Ulaya ndio uko sehemu nzuri, hapana. Unaweza kukaa Tanzania na ukaenjoy vile vile, ukaenda Kenya sehemu nyingine ukaishi maisha vizuri na ukaishi vizuri vile vile. Kwa nafikiri kwamba cha kufanya kikubwa ni watu tu kuwa na nini ambacho wanachokihitaji. Kama Yanga watakuwa na mhitaji, wamekaa naye, wamezungumza naye na ameona terms ni nzuri, anafanya kazi. Hatufanyi kazi kwa sababu niko tu Europe au nipo tu Saudia, hapana. Unafanya kazi kulingana na kile ambacho unakihitaji kutoka kwenye timu husika.
Neno lolote kwa wadau wa soka wakati huu unawaambia nini?
Mimi niwaambie tu hasa mashabiki wa klabu ya Yanga, najua wanakwenda kwenye uchaguzi. Ni tukio kubwa ambalo linaweza kwenda kuchange taswira nzima ya mustakabali wa timu yao kwenye misimu inayokuja. Na bahati nzuri mimi niseme tu kwamba wamepata viongozi ambao walikuwa wazuri, wasikivu, wameweza kuwasaidia kwa sehemu kubwa na kuweza kuwaheshimisha. Kwa hiyo ningewaomba kama mdau wa michezo kuona kwamba waweze kuhakikisha kwamba timu ambayo walikuwa wameiamini katika msimu uliopita na misimu miaka mingine minne, yote kwa yote wanaipa nafasi ili kuweza kumalizia yale maono walionayo chini ya Engineer Hersi na wana Arafat. Lakini pia huu ndio mwanzo wa kwenda kukamilisha ndoto yao kubwa ya kuweza kujenga kiwanja. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi katika mkutano wao, lakini pia wale ambao walikuwa hawajalipia ada, ndio sehemu pekee ambayo kuweza kuhakikisha kwamba wanalipa ada za timu, ndio kitu pekee ambacho unaweza ukawahofa viongozi. Wanafanya kazi kubwa sana. Sasa sehemu pekee kwa support ni kuweza kutimiza matakwa ya kikatiba na kisheria, hasa kwa wanachama na mashabiki, kwamba watu wajitokeze walipe ada zao, ili wakienda kwenye mkutano mkuu wale wawakilishi watano kwenye kila tawi wao waende na namba kubwa ya kwenye matawi ambao wako active, kwa sababu ujue uchaguzi wa Yanga uzuri ni kwamba ni kama uchaguzi wa serikali, kwa maana kwamba ni kama uchaguzi wa serikali wa bunge, yani kila tawi linakuwa na sifa kuwa na tawi linapokuwa na wanachama kuanzia 100 ambao wako active, lakini kila tawi linapewa nafasi 5 za kuweza kutoa wawakilishi. Nafasi 3 zinakuwa nafasi za uongozi, kwa maana mwenyekiti nafikiri na makamu mwenyekiti na katibu wanaingia kwenye mkutano, na nafasi 2 zinakuwa ni za wajumbe wa kuchaguliwa mkutano mkuu ambao wanakwenda. Kwa hiyo kila tawi inakuwa na wawakilishi watano ndio ambao wanakwenda kufanya uchaguzi mkuu wa klabu kwenye AGM. Kwa hiyo nafikiri kwamba ni utaratibu mzuri. Kwa hiyo wale wawakilishi watano wanapokwenda kwenye mkutano mkuu wa uchaguzi, ili waweze kwenda kuwa wakiwa na nguvu, wakiwa na wanahari, wahakikishe kwamba members wao wale huku nyuma wote wamelipa, ili mwisho wa siku tuone namba ikiongezeka na itakwenda kuongezea tija hata kwenye mipango mingine ya klabu kuweza kufanikisha malengo walionayo.
Mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Karibu sana.
Hivyo ndivyo ambavyo leo tumemaliza na tumezungumza vingi sana. Tuwekee comment yako hapo chini, subscribe YouTube channel yetu kupata update nyingi zaidi pale ambapo tunakuwa tunazileta hapo, unakuwa wa kwanza kabisa. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon. Karibu katika saluni zetu ambazo zinapatikana maeneo mbalimbali Dar es Salaam. Tuko Buguruni Rozana pale, tupo Mtoni kwa Azizi Ali karibu kabisa na zahanati ya Mtoni, tupo Temeke Sudani pale kwenye kona ya kwenda Tandika. Kwa Kigamboni fika pale Kibada shule, mkabala na shule ya msingi Kibada. Pia tuko Mikwambe Maliasili Kigamboni na Tua Ngoma pale kwa Sako. Tunatoa huduma mbalimbali kwa wanawake, kwa wanaume, kwa watoto na wakubwa, yani nikimaanisha kwa marika yote. Huduma za kunyoa mitindo yote ya nywele, wale ambao wanazingatia mionekano ya ngozi zao kama kufanya scrub, tuna scrub za aina zote, facial, pedicure, manicure. Lakini pia katika saluni zetu za kike, wale wadada wanaopenda kupendeza kwa mitindo mbalimbali ya nywele, mitindo training na mitindo ya kiasili, kupaka makeup, kubodry, wale ambao wanapenda mionekano yao kwenye kucha, pia wanabandika kope na wanapamba maharusi pia. Tembelea Instagram page yetu jionee vitu vingi sana kupitia @official jrmtita_unisex. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu anatoka pale akiwa amependeza. Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha mwonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.